Wakazi wa Marsabit wanasema kuna haja ya serikali kufanya operesheni kabambe ya kuwapokonya silaha haramu wananchi wengi wanaoishi na silaha kinyume na sheria. Kwa mujibu wa wakazi, uamuzi wa serikali kutangaza kafyu ya thenashara hadi alfajiri haitasuluhisha mzozo uliopo iwapo watu wenye bunduki haramu hawatatakiwa kuzisalimisha. Rose Wangui ana maelezo hayo kwa kina.
Jumatatu serikali ilitangaza kafyu ya thenashara hadi alfajiri katika kaunti ya Marsabit kufuatia ongezeko la vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilikosa kudhibitiwa na viongozi wenyeji licha ya kupewa makataa ya siku 30 na Rais Uhuru Kenyatta. Huku akitaja hali ya Marsabit kuwa ya kutia wasiwasi, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i vilevile alitangaza operesheni maalum kudhibiti uhalifu. Wakazi sasa wanasema operesheni ya kupokonya watu bunduki haramu ingalifaa zaidi.
Wafugaji wale wa kuhamahama ndio wanabeba silaha haswa kuleta mjini. Mifugo zao zikaguliwe kikamilifu, wako na silaha.
Kulingana na serikali, makundi tofauti ya wapiganaji yanathaminiwa na mirengo tofauti ya kisiasa na kuwahujumu wananchi wa kawaida kutokana na ushindani wa koo tofauti. Amri ya kutotoka nje usiku kwa siku 30 imeanza kutekelezwa na huenda ikaongezewa muda zaidi. Mtu yeyote atakayenaswa usiku atakabiliwa kama mhalifu.
Tunawekewa curfew. Na wale wenye walikuwa wanaua watu hawajashikwa. Sasa hii curfew itashika hawa?
Manze, hii kitu imetupata style ingine mbaya sana, kwa sababu hata hatujui, hatujajitayarisha, hatujajipanga. Sasa ndio hii duka tunafunga, tunaenda mapema, biashara iko chini. Watu
Already watu wameisha, economy imekufa, na saa hii tuko mwaka tatu au mwaka 4, watu walikuwa wanaisha, ng'ombe zote zilikuwa zinachukuliwa.
Operesheni inayojumuisha maafisa wa GSU, kikosi maalum cha RDU, itaelekezwa hasa sehemu ya Sololo ambapo washukiwa wa wapiganaji katika Oromo Liberation Front wanaendesha uhalifu. Rose Wangui, NTV.